Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa televisheni ya Hebron kutoka katika madhabahu ya thamani kubwa kabisa ya Mji wa Bwana, mahali mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Mbele yetu kipindi chetu ni Abigaili Anaongea, na leo mleta mada wako naitwa Neema Mwakitwange, nikiwa sambamba kabisa na waleta mada wenzangu ambao ni Judith Nderungo pamoja na dada yetu dada Flora Peter. Karibu sana kipindi chetu na Abigaili Anaongea, na Abigaili inamaanisha mwanamke anaongea. Karibu tuende pamoja nasi tutembee katika kipindi hichi na upokee kile ambacho Roho wa Mungu anataka kusema nawe kama mwanamke. Dada Judith, tunaposema huduma na ujasiriamali tunakuwa tumemaanisha nini?
Asante sana mwendesha kipindi. Unaposema huduma na ujasiriamali, ina maana hivi kwa mwanamke. Unaweza kumtumikia Mungu kwa mali zako, kwa nguvu zako na karama zako ulizopewa. Vile vile unamtumikia Mungu huku ujasiriamali ni maana yake ni kwamba ni kile unachofanya kinachokuletea kipato. Kwa hiyo kwa ubunifu, kwa maarifa yako, kwa fedha. Kwa hiyo unaweza kutumia kazi unayofanya kutumika vile vile katika huduma katika kanisa. Kwa mfano, mimi mwenyewe mjasiriamali. Kwa hiyo nafanya biashara na huku namtumikia Mungu. Hata sasa hivi niko hapa kwa kipindi hiki namtumikia Mungu. Kwa hiyo tukienda kwa mfano kwenye Biblia katika Matendo 9:36 inasema kwamba kulikuwa na mwanamke anaitwa Dorcas katika Biblia. Alikuwa mwanamke mjane, lakini alikuwa anafuma nguo kwa ajili ya kuwasaidia maskini na wajane. Kwa hiyo ina maana alikuwa anamtumikia Mungu na vile vile alikuwa anasaidia watu katika jamii. Kwa hiyo alikuwa anatenda matendo mema kwa jamii na vile vile kwa Mungu.
Asante sana. Tunaendelea basi sasa tuko na mtu wa mada wetu mwingine kabisa, dada Flora. Na dada Flora, nasi tukisema kwamba huduma na ujasiriamali unakuwa unamaanisha nini?
Asante sana kama mwendesha mada. Ni huduma na ujasiriamali inakuwa inamaanisha kwamba ni mwanamke ambaye ni mbunifu kwa kubuni kazi kwa kutumia mikono yetu. Tunaweza tukawa tunabuni kazi ambazo tunatumia mikono yetu, tunafanya biashara mbalimbali na hizo zinatuletea kipato, na kile kipato kinatupelekea kumtumikia Mungu, na hiyo inatupelekea hata kumuona mwanamke mwenzetu katika Biblia ambaye anapatikana katika Matendo, ambaye alikuwa anaitwa Lydia. Yeye alikuwa ni mwanamke mbunifu, hata akawa anauza rangi ya zambarau. Na kwa kuuza rangi ya zambarau alikuwa anawafadhili watumishi wa Mungu, alimfadhili mtumishi wa Mungu Paulo. Kazi ya Mungu ikawa inaendelea mbele. Kwa hiyo kazi ya Mungu tunaweza kuifadhili kwa kufanya kazi za mikono yetu kwa ujasiriamali, tukawa wabunifu, tukafanya kazi mbalimbali na hizo zikatuletea kipato.
Asante sana. Sasa tunaendelea, kipindi ni Abigaili Anaongea na mada yetu ni huduma na ujasiriamali, kama ambavyo tumeanza kusikia kutoka kwa washiriki wetu ambao leo wanatuletea mada hii wakisema ya kwamba mwanamke ambaye anatoa huduma na ujasiriamali ni mwanamke ambaye anatumia kazi za mikono yake. Dada Judith, huyu mwanamke ambaye anatumia kazi za mikono yake anafananaje au anafanya nini? Unaweza ukamshauri nini kwamba kupitia hiyo huduma na ujasiriamali afanye nini ili aweze kumtumikia Mungu?
Asante sana. Ujasiriamali ni uko aina nyingi, ndogo na mkubwa. Kwa hiyo sio kwamba lazima uwe na fedha nyingi ndio uweze kufanya ujasiriamali, hapana. Unaweza kutumia kilimo, ukalima mboga mboga, zile mboga mboga ukauza ukapata fedha ambazo zitaweza kukusaidia kwa ajili ya jamii. Vile vile unaweza ukafanya biashara kama ukatengeneza karanga, bites ukauza. Unaweza kufanya biashara ndogo ndogo za chakula vile vile ukawa unauzia watu ukapata fedha ambazo zitakusaidia vile vile, kwa sababu hata kwenye huduma kuna sadaka, kuna zaka, kuna kusaidia jamii, kuna kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo kile kipato unachokipata kitakusaidia vile vile kusaidia jamii ili na wewe uweze kubarikiwa, kwa sababu unapotoa na wewe unabarikiwa. Unaona? Kwa hiyo kuna biashara mbalimbali za kuuza nguo za mitumba, kwa sababu zile unaweza kupata kwa kiasi kidogo ukauza ukafanya. Unaweza ukalima, kwa sababu hii kitu ni two way traffic. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu kwanza, huna kipato, lakini ukamtumikia Mungu akuja Tengeneza madhabahu ya Mungu, ukawa unafanya kazi za kumtumikia Mungu kanisani, ukasafisha mazingira ya kanisa. Sasa katika kule Mungu akakubariki. Akikubariki ina maana unapata baraka zile ndo zinakusaidia kupata mitaji, ukaenda kufanya biashara, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaanza kanisani kwa kumtumikia Mungu, hata kwa jamii tu. Kumtumikia Mungu sio lazima kanisani huduma. Huduma ni popote. Kwa hiyo hata watoto yatima walioko huko ukawasaidia, ukawa unaenda kule unajitolea. Alafu sasa kule kupitia kule Mungu akakubariki. Kwa hiyo ukapata na wewe kazi nyingine, ukaweza kujifunza cherehani, ukapata mtaji wa kununua cherehani yako kutokana na ile kazi ya Mungu ambayo umeifanya. Umeona? Kwa hiyo kuna biashara ziko ni nyingi mbalimbali. Yeah, kwa mwanamke, naongelea mwanamke kwa sababu wanaume nazo ziko nyingi. Kwa mwanamke. Kwa hiyo kuna hizo kilimo, kuna kufuga, ukafuga kuku kidogo kidogo. Baadaye ukapata mtaji, kwa sababu unapoanza kidogo unaweza kuanza kuku 10 kidogo, wakaongezeka wakaongezeka, ukapata mtaji, biashara ikawa kubwa, ukaanza kusambaza. Unaona? Kwa hiyo mwanamke anayemtumikia Mungu asikae tu kwamba utakaa kanisani tu au ukatumia ujasiriamali ukasema tu mimi nafanya ujasiriamali naingiza hela, lakini huku kwa Mungu unaacha. So Mungu ndiye anayekubariki. Unaona? Kwa hivi vitu vinaenda hivi. Kwa hiyo lazima uwe na agano na Mungu. Kwa hiyo sasa mimi namtumikia Mungu anibariki. Na mimi nafanya biashara nimbariki Mungu, nitende matendo mema kwa jamii na watu. Umeona? Kwa hiyo kuna wahitaji wengi magerezani wapi. Kwa hiyo peleka nguo kule, saidia watu na Mungu anakubariki. Kwa hiyo mwanamke usikae tu ukitegemea kimoja. Yaani ukasema sina hela, sina mtaji, siwezi kumtumikia Mungu au siwezi kufanya biashara. Hapana, nenda katumike kwanza kwa Mungu. Tumika na Mungu atakubariki. Amen.
Asante sana. Basi huyu ni dada yetu, dada Judith, anajaribu kutuelezea kuhusu huduma na ujasiriamali. Mtazamaji usiondoke, endelea kufaidi. Dada Flora, na wewe unasemaje kwamba huyu mwanamke tunayemzungumzia ambaye anafanya huduma na ujasiriamali, wewe unataka kumshauri nini kwamba katika hiyo huduma na ujasiriamali, huduma gani au ujasiriamali gani?
Asante. Mimi napenda kuwatia moyo wanawake kwamba tujishughulishe, tufanye ujasiriamali na tusijidharau, tujiamini. Kwa sababu tunapojiamini kuna vitu vinazaliwa ndani yetu. Vitu vinazaliwa ndani yetu. Tunapoanza hivyo hivyo kidogo kidogo, unakuta Mungu anazaa vitu ndani yetu na anatubariki pia. Kwa hiyo tunajiamini, imani inaongezeka ndani yetu na unakuta tunafanya zile biashara kwa imani, kwa sababu bila imani hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa imani na kwa kuthubutu pia, kwa kujiamini. Tunafanya biashara mbalimbali kwa kupeleka huku na kule bidhaa zetu, na Mungu kwa kuwa ametubariki, lazima tutauza zile biashara tunazokuwa tunafanya. Na tukishauza na Mungu tunamtolea na Mungu pia.
Ndiyo.
Kama tulivyomuona huyu mwanamke kwamba yeye alikuwa anasapoti Injili, kwa kufanya vile Mungu anatubariki. Kwa hiyo kwa kutokata tamaa.
Umeniambia dada Flora kwamba huyu mtu ambaye tunamzungumzia ni Abigail, mwanamke ambaye anatusikiliza. Umemwambia jiamini. Kuna wanawake wana tabia au asilimia kubwa ya sisi wanawake tuna roho ya hofu. Wengi wetu tunasema mimi siwezi, mimi siwezi. Kuna ile kitu kusema kwamba mimi hichi kitu sikiwezi. Labda anatazama wakati alio nao au anatazama mkononi mwake ameshika nini. Mfano nakwambia yuko mwanamke sasa hivi tunaongea naye, yuko pale nyumbani anatutazama katika televisheni yake, anatusikiliza, lakini anasema kwamba huduma na ujasiriamali, mimi nifanye nini ili niweze kumtumikia Mungu? Yamkini sina kipato, sina mtaji, sina mtu ambaye ataniwezesha, ataitegemeza mikono yangu ili niweze kufanya nini? Kuifanya hii huduma. Wewe unamshauri nini yule mwanamke ambaye anatutazama lakini hana kipato cha kuanzisha labda biashara, kama mlivyotuambia kwamba anaweza akafuga, inahitaji mtaji pia kidogo, anaweza akalima, labda inahitaji kupata mbolea, inahitaji kupata labda mbegu. Unamshauri nini kwamba pale alipokaa labda yamkini inawezekana ni mzima, ana mikono, labda yamkini ana ufahamu ulio mzuri, wewe unamshauri nini kwamba yule mwanamke kwamba pamoja na kwamba ana mtaji afanye nini ili aweze kuinuka mahali pale?
Namtia moyo mwanamke kama huyo kwamba amwombe Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi kwa kila tunaloliomba. Kama unahitaji mtaji, unamwomba Mungu kwamba mimi Mungu nahitaji kufanya biashara, lakini Lakini sina mtaji. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, atakupa mtaji ukimwomba, anakupa mtaji unaohitaji. Na vile vile kama mwenzangu Dajudi alivyosema kwamba sio lazima uwe na pesa ya kufanya hiki na kile. Unaweza ukaanza kwa kumtumikia Mungu hata kanisani. Mungu akabariki kazi, akabariki mikono yako na ukajikuta kwa kufanya vile umepata mitaji hata kufanya biashara mbalimbali.
Dada Judy, huyu mwanamke ambaye anahitaji kumtumikia Mungu tunayeongea naye, lakini hana mtaji wowote ule mkononi mwake kwa sasa tunapoongea naye, na anatamani kumtumikia Mungu, anatamani kuwezesha familia, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna nyanja nyingi. Unaweza kumtumikia Mungu katika nyumbani kwako, unaweza kumtumikia Mungu katika jamii inayokuzunguka, unaweza kumtumikia Mungu katika kanisa la Mungu ambao ni kusanyiko la watakatifu wa Mungu. Unamshauri nini sasa hapo alipo sasa hivi tunapoongea naye? Hana mtaji wa namna yote wa kufanya, lakini anahitaji kumtumikia Mungu.
Asante sana. Mwanamke kama huyo anahitaji kumtumikia Mungu lakini hana mtaji. Kumtumikia Mungu hakuhitaji mtaji. Nadhani kwangu mimi hakuhitaji mtaji. Ni jambo la wewe kujitolea, kujitolea kwa Mungu. Ndio maana nasema, nilianza kwa kusema kwa nguvu zako, kwa mali zako, kwa akili zako. Kwa hiyo unaweza ukawa unajishughulisha na mambo ya jamii. So jamii, yani nasema mfano hata kutembelea wagonjwa hospitalini, ile ni kumtumikia Mungu. Unaenda kuona wagonjwa, unawafariji, unaona, unamtumikia Mungu. Afu vile vile kama ni mtaji, kuna biashara za mitandao. Biashara za mitandao hazihitaji mtaji, ni wewe kutafuta mtu ili apate, yani ni wewe kupeleka bidhaa kwa watu ili yani kuitangaza bidhaa ambayo haina mtaji. Umeona mfano kitenge, unakipeleka kwenye mtandao na uza kitenge, mtu anakulipa hela, ndio unaenda kuleta kitenge. Unaona, ile haihitaji mtaji wa kwanza, ni wewe, ni akili zako kutafuta watu. Kwa hiyo sasa usiponyanyua mguu ukikaa ndani huwezi kukutana na hao. Ya, hata hizi simu zetu tunatumia, jamani, nina vitenge hivi, lakini kwenye mtandao tunapataje? Leta hela nitakuletea. Unaona, kwa hiyo pale utapata 2000, 3000. Sasa umeshaanza kitenge 22,000, 2000, 20,000 unauza unapata 2000, si tayari umeongeza. Sasa kuna vitu, kuna biashara kama hizo. Kwa hiyo hatua kwa hatua unaendelea kuongezeka. Ehe. Alafu ya ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo na unapomtumikia Mungu, naona hata kama yule mwanamke wa Sarepta, yule alimkarimu mtumishi wa Mungu Elia. Alikuwa hana kitu, alimwambia nimebaki na nini na mafuta kidogo, nile na mtoto wangu nife kidogo. Lakini akaniambia hicho hicho nipikie. Unaona, lakini alitii sauti ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alivyomkarimu yule mtumishi wa Mungu akabarikiwa na vingi. Kwa hiyo yamkini huwezi kujua unavyoenda kutenda mahali kwa kusaidia wengine, Mungu atakutendea kitu gani. Kwa hiyo unaweza kuona hapa sina, lakini kupitia ule utumishi wako Mungu akakubariki na vingi. Kwa sababu yule mwanamke aliambiwa na Mungu hatapungukiwa. Lakini yamkini angekataa siku ile akasema mimi ndio hichi nilichobaki nacho. Unaona? Kwa sababu ile tuseme kwamba sina, yani sio sina kabisa, yani hata kile kidogo ulichonacho, kama una nguo mbili mpe mwingine. Mungu anatenda kwa sababu Mungu ana sababu zake. Kwa hiyo Mungu yule Elia Mungu alimtuma. Lakini yule mama hakujua kama alitumwa na Elia. Lakini Mungu akamtendea kupitia yule Elia na mama akabarikiwa siku zote. Unaona? Kwa hiyo akili zetu tunaweza kuzitumia, maarifa yetu na nguvu zetu kwa kumtumikia Mungu, tukaweza kuisaidia jamii na kuweza kupata mitaji hiyo ya biashara ambayo tunategemea kwamba ndio itakayotusaidia sisi kuendeleza jamii zetu. Ya, kwa hiyo mimi nataka kuwasihi wanawake wenzangu kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida kwa sababu hakuna mwanamke aliyemtumikia Mungu kwa moyo wake. So lazima ujinyenyekeze kwa Mungu akakosa kubarikiwa. So baraka zote zinatoka kwa Mungu. Kama unamtegemea Mungu, Mungu atakubariki. Amen.
Asante sana dada Judy. Basi ndugu yetu mtazamaji wa Hebron Television, mada yetu ni Abigaili Anaongea na tunahudumia huduma na ujasiriamali.
Tumejaribu kuona mengi ambayo washiriki wetu wameweza kutuletea, na nafikiria kwamba wewe mwanamke mwenzangu unayenisikiliza hapo nyumbani kwako, unayenisikia, unayenitazama kupitia Hebron Television, kuna mengi tumeanza kuelewa na kujifunza mimi pamoja nawe. Dada yetu ametushirikisha mengi mazuri, na dada Flora pia ametushirikisha kwamba ujasiriamali tunaoongea hapa si lazima uwe na kipato mkononi, ndugu mtazamaji. Unaweza ukaanzisha kitu kidogo sana. Una mikono na Mungu amebariki mikono yako, una ujuzi wa mikono. Maana yake ni nini? Una uwezo wa kumsuka mtu. Mtu anakuja pale, utamsuka kwa shilingi 500, utamsuka kwa shilingi 1000, utamsuka kwa namna yoyote ambavyo utakuwa unaweza kusuka. Kwa namna ile utakuwa unajitengenezea mtaji taratibu taratibu, ukijiwekea katika akiba. Siku hizi tuna michezo, kuna vikoba, kuna namna kujiwekea wewe mwenyewe ukajiwekea mtaji ambayo baadaye utakuja kukusaidia kupata mtaji wa kutosha kutokana na kile ambacho wewe mwenyewe umemsihi Roho Mtakatifu aseme nawe. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba lazima uwe una ushirika na Mungu. Mungu ndo anayetupa hekima, Mungu ndo anayetupa maarifa, Mungu anayetupa ufahamu wa namna gani ya kitu gani cha kufanya. Washiriki wetu wameweza kutushirikisha kwamba unaweza pia ukatumika katika madhabahu ya Mungu. Unaweza ukatumika pia katika jamii inayokuzunguka. Kumbuka ndugu mtazamaji wetu kwamba huduma sio lazima uende kanisani umsaidie mchungaji. Huduma unaanzia mahala ulipo, pale jamii inayokuzunguka ndio huduma yako inapoanzia, ili Mungu aone kwamba wewe kweli unaweza kuwa chombo cha kukuamini kwa zamana zilizo kubwa. Tutakutazama au utatazamiwa kuona ni namna gani unakuwa mshiriki wa sehemu ya jamii uliokuwepo. Kuna wahitaji mbalimbali. Umepika chakula chako, unaiona jamii nyingine inayokuzunguka kwamba kweli wahitaji. Kile kile ambacho umekipika kile, unaweza ukakitoa sehemu ukakipeleka kwa ile jamii kama chakula ukawafadhili. Umenunua chakula chako cha familia, unaweza ukatoa sehemu ya kile ulichokuwa nacho ukakipeleka kule ili kusudi kiweze kuwa baraka kwa ajili ya familia ya ile ambayo inakuzunguka. Si lazima uwe na pesa, lakini unaweza ukaenda ukatoa faraja kwenye ile familia. Unaweza ukaenda ukaomba nao pia, kwa sababu maombi ni njia ya mawasiliano kati yetu na Mungu. Ukamsihi Mungu kwa habari ya ile jambo na Mungu akatenda hilo jambo. Kwa hiyo usikate tamaa mtazamaji. Usikate tamaa kwamba mimi siwezi kutumika kwa sababu aidha ni sina kitu. Tunakuongelea habari ya ujasiriamali. Mada yetu ni ya huduma na ujasiriamali, kwamba unaweza kutumia kile ambacho unacho kinachokuzunguka katika jamii uliyokuwepo nayo. Yamkini kabisa unaweza ukawa na kisehemu, lima hata hivyo mboga mboga kama alivyotushauri dada yetu dada Judith. Ukalima vimboga mboga, wakaja pale watu wa vibanda vya kuuza vya sokoni, wakanunua zile mboga. Hapo unaanza kupata mtaji kidogo kidogo wa kuweza kukunyanyua. Kumbuka kwamba Mungu anahitaji kazi za mikono yetu. Ndio maana akalisema katika maandiko matakatifu ya kwamba mimi Mungu hubariki kazi ya mikono yenu. Mikono yetu ni nini? Ni hii tuliopewa. Utalima kutumia mikono, utafuga kutumia mikono, utafanya kazi za ususi, utafanya kazi za kupamba, ni kutumia mikono pia. Kupitia hiyo mikono ndo tutakapoona zile baraka za Bwana zitakapotujulia, ili tuweze kuitumikia jamii, lakini tuweze kutumikia kanisa la Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu waliowekwa pale wanahitaji sisi tuwategemeze, kwa sababu wakati mwingi wanakuwa chini ya mbawa za Mungu wakiutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kutulisha yale yaliyotoka katika ufalme wa Mungu na tuweze kuendelea mbele. Basi tunaendelea na mada yetu. Dada Flora, huyu mwanamke mjasiriamali ambaye tunasema kwamba lazima awe mjasiriamali aweze kuhudumia kanisa la Mungu na jamii inayomzunguka, unamshauri nini leo kama mtoa mada wetu leo, kama mshauri wetu leo? Huyu mwanamke unamshauri nini ili aweze kunyanyuka sasa kutoka hapo alipo?
Asante. Huyu mwanamke mjasiriamali mimi namshauri kwamba kama tulivyoweza kujifunza kwamba kama alikuwa amekaa tu ameridhika na ile hali aliyokuwa nayo ya kukaa tu bila kujishughulisha, namshauri kwamba sasa hivi Mungu amsaidie aamke. Aamke kama tulivyoweza kuzungumza hapa kwamba tunatakiwa kujishughulisha. Kwa hiyo aamke, hata kama hana kipato, akasema kwamba hana mtaji, kwamba anaweza hata akasuka nywele kama hivyo akapata tu mtaji kidogo kidogo na mtaji wake ukakua na akafanya biashara, na akifanya biashara Mungu atambariki kwa kujitoa kumtumikia Mungu na hata kwa kuhudumia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuamke, tusikubali kukaa hivi hivi tukaridhika na ile hali tulionayo. Mungu amekusudia kutubarikia kwa kazi za mikono yetu. Kwa hiyo tuamke, tujishughulishe. Biashara ziko nyingi, zipo ndogo ndogo za mitaji midogo, Mtaji mdogo kabisa, hata kwa shilingi 1,100 ngapi, kwa sababu unga wa ngano ukikanda mandazi, unga wa ngano unauzwa tu kwa shilingi 1,000 na. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanamke ambaye hata ana hali ya kusema kwamba mimi nakosa shilingi hizo. Kwa kuanzia tu mandazi hata kilo 1 tunaweza kwenda mbele na tukainuka zaidi.
Asante sana dada Flora. Dada Judith, na wewe unamshauri nini sasa huyu mwanamke?
Hapa tumeongelea mwanamke mjasiriamali, tayari yeye ni mjasiriamali. Na mimi namshauri atenge muda wake na Mungu. Atenge muda wake wa kuigusa jamii, kwa sababu kwa kupitia kugusa jamii ndiko atakapobarikiwa zaidi. Usikae tu kwamba ninazo, nina biashara, nina hela, lakini unasahau kwamba kuna upande mwingine ambao wanahitaji, wanauhitaji. Kwa hiyo tuangalie sana wahitaji. Unavyowabariki wahitaji na wewe unabarikiwa, kwa sababu tunahitaji kubarikiwa kila wakati. Kwa hiyo mwanamke mjasiriamali ambaye tayari yuko kwenye ujasiriamali, mimi namshauri atenge muda wake kumtumikia Mungu na vile vile aguse jamii kwa mali zake, kwa fedha zake na kwa muda wake atumike kwa ajili ya jamii.
Asante sana. Mtazamaji wetu wa Hebron Television na haswa kipindi hichi cha Abigaili Anaongea. Dada Judith ametushauri kwa habari ya wale wajasiriamali tayari kwamba unapaswa umtumikie Mungu. Ndugu mtazamaji, kumtumikia Mungu kunaleta baraka sana. Usione kwamba vile Mungu alivyokubariki amekubariki kwa ajili yako binafsi. Kumbuka Mungu anapitisha baraka zake kwa watu wake kwa ajili ya watu. Kile ulicho nacho wewe ulivyo, jua Mungu analo kusudi kwa nini amekubariki. Yamkini amekubariki kwa ajili ya jirani yako. Yamkini amekubariki kwa ajili ya jamii inayokuzunguka. Yamkini amekubariki kwa ajili ya kanisa lake. Basi chukua hatua kuanzia leo unapokisikia hichi kipindi kwamba usikubali kuzikumbatia baraka za Mungu bila kuwa baraka kwa watu wengine. Hebu jaribu kuacha alama katika maisha ya watu wengine. Namaanisha nini ninapokuambia kuacha alama? Gusa maisha ya wahitaji. Jamii inayotuzunguka iko kubwa sana ambao ni wahitaji. Yamkini unapokaa kuna vituo vya watoto yatima. Yamkini unapokaa kuna gereza. Yamkini hapo unapokaa kuna watu ambao hawajiwezi kabisa, hawana uwezo hata kupeleka watoto wao shule, hana uwezo hata kumhudumia mtoto wake hata uniform. Hebu kuwa sehemu ya baraka katika vile ambavyo Bwana amekubarikia kwavyo, kwa sababu hakukubariki bure. Na lazima tujiulize kwamba kwa nini Mungu amenipa mimi. Unapokuwa na muda wa kutafakari ya kwamba kwa nini Mungu amenifanya hivi, kwa nini sikufanana na yule jirani, kwani unafikiri kuna kitu kizuri sana tumempa Mungu hata tukao kama jinsi tulivyo? Hapana, ni kwa neema yake tu. Kwa hiyo hiyo neema iliyomkuwezesha kuvipata hivyo vipata, hebu jaribu kuvigawa kwa watu wengine ili ufanyike kuwa baraka na uweze kuacha alama katika maisha ya watu wengine, ili hata nyakati utakapolala katika Bwana watu wawe na sababu ya kulia. Tunapojifunza kupitia maandiko, tunamwona mwanamke anaitwa Dorcas. Yule mwanamke Dorcas aligusa jamii inayomzunguka. Ni mwanamke mjane, lakini aliweza kutoa sehemu ya kile alichokuwa nacho, yani mikono yake mwenyewe, akawa anawatengenezea hawa wanawake wenzake nguo nzuri, anawavalisha. Alikuwa anawasaidia kwa namna hiyo. Dorcas aliwekeza hazina ya kile ambacho Mungu alimwamini kwenye mikono yake, akawa baraka kwa ile jamii inayomzunguka. Matokeo yake ni nini, mtazamaji wangu? Ni wakati ambapo Dorcas alipokufa, wanawake wale wale ndio walinyanyuka, wakaomba, wakasii sana, haiwezekani huyu mtu ambaye amekuwa sehemu ya baraka katika maisha yetu alale mapema, kwa sababu bado tu wahitaji, tunahitaji huduma yake. Watu walilia na Mungu alisikia kilio cha wale watu, akamrejesha Dorcas. Hebu fikiria mtu mtazamaji, kama ingekuwa ni mtu ambaye hakuwa na faida katika jamii, nani angelichukua muda wake kumwombea? Unapokuwa unawabariki wengine, huwezi kujua wale watu hawalali wakiomba kwa Mungu, wakimsihi Mungu kwa habari ya familia yako, wakimsihi Mungu kwa habari yako, kwamba Mungu, huyu mtu hapaswi kutendewa madhara, huyu mtu hapaswi kufanyika hichi, kwa sababu amekuwa sehemu ya baraka katika ile jamii. Kumbuka ya kwamba chozi lao moja mbele za Mungu ni baraka kubwa sana kwako. Hata kama mtu hatakuwa na uwezo wa kukurudishia, manake nyakati tulizo nazo tunawekeza ili wengine wawe baraka kwetu. Hapana, wewe tenda kama kwa Bwana. Usitende ili kwamba kesho akurudishie. Usitende kama kesho akusaidie kwa ajili ya watoto wako. Hapana, tenda kama unamtendea Mungu, na utashangaa Mungu atakavyokukuinua kutoka utukufu kwenda utukufu, kwa sababu wale wakikwambia tu ubarikiwe, hilo neno ni kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Ina maana anazitaharakisha mbingu, baraka zote zinakuja katika maisha yako. Kwa hiyo tutende tukijua kabisa ya kwamba tunaweka hazina kwa Mungu. Lakini tunaendelea kukushauri mtazamaji wetu kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. Dada yetu dada Flora ametushirikisha jambo jema kabisa ya kwamba siku hizi kuna mitaji midogo. Tena wakati mwingine hata unaweza kuwa huna mtaji, lakini kama una neema ya Mungu na umekaa magotini pa Mungu ukamwambia Mungu, sasa hivi nimechoka hii hali, natamani kitu kipya kitendeke katika maisha yangu, unaweza ukashangaa ukapata kibali hata katika maduka ya majirani wakakuamini, wakakupa kama alivyokuwa atuambia dada Judy, wakakupa biashara ukaziuza mtandaoni. Wewe unaweka pale kama ni shilingi 20,000, watakwambia uza 22, ile 2,000 ni ya kwako. Kadiri vile unavyofanyika utakuwa unafanya uwekezaji kidogo kidogo, na matokeo yake kile ambacho ulikuwa unakitamani kukifanya unashangaa wakati usiotazamia Mungu amekuwezesha kufanya. Lakini si hivyo tu, ukikaa katika magoti ya Mungu ukamsii Mungu, ukamwambia Mungu, sasa imetosha, nahitaji na mimi niwe sehemu ya baraka katika huduma, nataka niwe sehemu ya baraka katika familia, nataka niwe sehemu ya baraka katika jamii inayonizunguka. Mungu wetu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anasikia sana. Alisema niite nami nitakuitikia, na mimi nitakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo usiyajua. Maana yake ni nini? Ita katika hitaji unalolitaka. Mwambie Mungu ya kwamba maisha haya natamani na mimi niwe sehemu, kama ambavyo leo umejiliwa na hichi kipindi kinakuamsha wewe mwanamke kwamba acha kulia. Acha kulia, nyakati zimefika, hatupaswi kulia tena. Futa machozi. Neema ya Mungu imekujilia kupitia madhabahu ya thamani kabisa ya Hebron Television, kwamba kupitia madhabahu hii tunakuwekezea ufahamu na maarifa ya kimbingu, ili wewe mwanamke ambaye ulikuwa unalia machozi, mwanamke ambaye ulikuwa umekata tamaa, mwanamke ulikuwa unasema haiwezekani tena, mimi siwezi kusimama tena, labda yamkini sijapata neema ya kuwa na elimu na mimi nikaajirika kama kwenye wengine walivyoajirika, labda mimi sikuweza kupata nafasi ya kuwa na mtu wa kuitegemeza mikono yangu. Kumbuka kuwa Mungu anakupenda. Anasema tazama, ninayajua mawazo ninayokuwazia. Mungu wetu anatuwazia mawazo yaliyo mema sana kuliko hata jinsi tunavyojiwazia. Kwa hiyo usikate tamaa, usilie, usianguke moyo ukashuka moyo ukasema haiwezekani. Hakuna kisichowezekana chini ya jua, ili mradi tu ukiwa unamwamini Mungu. Simama na ukauone mkono wa Mungu ulio mkuu. Simama na ukauone mkono wa Mungu ambao hujui kushindwa. Yeye aliye mtetezi wa wengi aliowatetea atakutetea na wewe, lakini ukichukua hatua ya kwamba mimi sitaki tena kuwa mahali hapa. Dada Judith, tunapokaribia kumaliza kipindi chetu, huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia, ambaye ni anatakiwa kuwa na huduma na ujasiriamali aweze kuitumikia huduma ya Mungu, kuanzia leo hatua zipi sasa anazopaswa kuenenda ili akauone wema wa Mungu katika thamani ya wokovu aliokuwa nao, au hata kama hana wokovu, inawezekana hana wokovu, lakini unamshauri nini kwamba kuanzia hapo alipo sasa hivi ili aweze kuona wema wa Mungu na kumjua Mungu, ni hatua gani achukue?
Namshauri mwanamke ambaye hajachukua hatua ya kumtumikia Mungu na ambaye ni mjasiriamali, iwe ameokoka iwe hajaokoka, kama alivyoongea ni kwamba atumie muda wake. Hiyo nasisitiza kwamba kutenga muda na Mungu, aisaidie jamii kwa njia yoyote, kusaidia yatima, watu wasiojiweza, wazee waliomzunguka. Kwa maana gani nasema anaweza kuitumia kwa njia nyingi, kwa kuwasaidia, kwa kuwategemeza, kwa vyakula, kwa chochote, kwa mahitaji yao ya nguo, ya chochote, kwa kuwatembelea tu, kuwatia moyo, kwa kuwafariji. Achukue hatua. Vile vile jitahidi kuongeza kipato chake. Kwa hiyo hata unapofanya biashara utegemei kubaki pale pale, unategemea kuongezeka. Unaongezeka kivipi? Kwa kumtegemea Mungu vile vile. Sababu Mungu anasema niite nami nitaitika. Kwa hiyo muite Mungu. Kwa yamkini inawezekana hapo ulipo unachokipata ni kidogo. Kwa hiyo mtegemee Mungu, muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika shughuli zako zote unazozifanya, katika biashara zako, ili Mungu naye akubariki zaidi, akuinue. Usibaki pale pale. Na napenda kuwashauri wanawake wasilalamike. Tunapenda kulalamika sana kwamba hii kisiwezi, sikiwezi, tunaweza. Hakuna jambo ambalo haliwezekani chini ya jua.
Amina.
Lakini umtegemee Mungu, ukimshirikisha Mungu katika kazi zako, na Mungu naye atatenda. Kwa hiyo neno langu moja ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, tumtegemee Mungu sana, tutenge muda na Mungu, na Mungu naye atatubariki.
Asante dada Judith. Basi mtazamaji wetu, tumeshauriwa kwamba tuwe na muda na Mungu. Dada Flora, na wewe unamshauri nini mtazamaji wetu kwamba Ili aweze kufanyika kwa baraka katika huduma, katika sehemu ya ujasiriamali wake, au hajawahi kuwa ujasiriamali lakini leo ameisikia sauti ya Mungu kupitia vinywa vyenu, unamshauri nini sasa?
Asante. Mimi mwanamke mjasiriamali ambaye ananisikiliza, namshauri kwamba atenge, yani ni Mungu pekee atuwezeshaye katika mambo yote. Bila Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tukimtumaini Mungu na tukamtegemea, Mungu atatufanikisha katika yale yote ambayo tunawaza kuyatenda. Kwa hiyo mimi ninapenda tu kumshauri kwamba amtegemee Mungu zaidi na Mungu atamfanikisha katika njia zake zote.
Asante sana dada Flora. Basi mtazamaji wetu, ndio ushauri ambao wanakupatia ndugu zetu dada Flora Peter pamoja na dada Judith Nderungo, wanatukwambia kwamba mtumainie Mungu. Neno la Mungu linasema mtumainie Mungu katika njia zako, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Hii inamaanisha nini mtazamaji wangu? Ni kwamba Mungu ndiye atuwezeshaye. Bila Mungu hakuna chochote kinaweza kusimama. Bila Mungu hakuna chochote unaweza kukiinua kikasimama. Ni kwa sababu Mungu tunayemtumainia, yeye ndiye anayetuwezesha katika kufanya mambo yote. Yeye ndo hekima, yeye ndo maarifa, yeye ndio ufahamu. Utakapokuwa na Mungu, hivi vitu vitatu vya thamani vitakuwa ndani yako automatically, kwa sababu Yesu alipotufia pale msalabani, hivi vyote aliviachilia ndani yetu, wala hakuondoka navyo mbinguni. Anachohitaji ni namna gani tunavyoweza kumshirikisha katika mambo yetu. Usifanye mambo kwa akili zako mtazamaji wangu. Tumia muda wako vyema, tenga muda wako wa kutosha, nenda mbele za Mungu. Yeye anasema ya kwamba hakuna jambo katika maisha yetu asiloliweza. Hata hilo unalolifikiria wewe kwamba haliwezekani, kwake Mungu ni rahisi sana, linawezekana. Ni kwa namna gani litawezekana? Ni kwa namna ambavyo wewe utaweza kushirikiana na Mungu bega kwa bega, kumwomba Mungu awe sehemu ya maisha yako, akuongoze hatua kwa hatua katika yale unaofanya. Hata katika hizi biashara tunazosema kwamba za mitandaoni zinahitaji hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ya kutosha, kwa sababu wengi wetu sana wanafanya hizo biashara na ikaeka rekodi katika ulimwengu wa damu na nyama kwamba hawaaminiki. Mtu anaweza akachukua tenda akapewa pesa alafu baadaye hafanyi kile ambacho alipaswa kufanya. Kumbuka kuwa kile utakachokifanya katika ulimwengu huu kitahesabiwa mbele za Mungu kuwa ni haki au sio haki. Kwa hiyo unapofanya biashara, jaribu kuwa mtu ambaye unamwamini Mungu na kumtumainia Mungu, ili Mungu akupe kibali machoni pa hao watu ambao unawaendea. Bila kibali cha Mungu unaweza ukashangaa unaweka biashara hapo, tunaposema kwamba unaweza ukawa unapika maandazi yako unaweka pale, na mwingine ambaye hamtumaini Mungu lakini ana njia zake anazomtumainia, ukashangaa yeye anafanya anamaliza, lakini wewe ukarudisha maandazi yako akaenda kula nyumbani. Ni kwamba lazima umtumaini Mungu, ni lazima umshirikishe Mungu katika mambo yako. Unaanza biashara, anza na Mungu. Mwambie Mungu, nakwenda kuweka hii biashara yangu pale, sina tumaini jingine ni wewe. Na utashangaa Mungu atakavyokuwa na kufanikisha na akikuinua kutoka utukufu kwenda utukufu. Utashangaa leo ulikuwa unauza maandazi ya shilingi 1000, kesho unauza maandazi ya shilingi 10,000. Kwa sababu gani? Mungu ndiye anayetufanikisha katika mambo yote. Kwa hiyo mtumaini Mungu, mtegemee Mungu, na Mungu atatufanikisha katika mambo yote. Basi napenda sana kuwashukuru sana watazamaji wetu wa Hebron Television. Kipindi chetu kizuri kabisa cha Abigaili Anaongea, na mada yetu ilikuwa huduma na ujasiriamali. Na kwa maelezo mazuri, kwa maelekezo, ushauri, maombezi na shuhuda mbalimbali ambazo wanawake hawa na wengine ambao wamepandwa katika madhabahu hii wanaweza wakakupatia kutoka hapo tulipo. Hawa tulio nao mbele yetu leo ni wajasiriamali wazuri kabisa katika madhabahu hii, na wanafanya kazi na wanamtumikia Mungu na wanatoa mapato yao kwa Mungu, akitegemeza huduma ya Mungu kwa kutumia fedha zao. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu zinazosomeka chini hapo katika madhabahu ya thamani ya Hebron Television, lakini pia unaweza ukatutembelea. Tunapatikana katika madhabahu ya thamani ya ENCC Mbezi kwa Msuguri, mahali mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Tuko chini ya mpako wa mafuta wa Mungu Dr. Manase DM. Karibu sana, utakutana na wajasiriamali wanaweza wakakuelekeza namna gani uanzie kutoka sifuri mpaka juu kabisa, kwa sababu hawa watu ambao wanakuletea hizi mada ni watu ambao wanaliishi hilo wanalokuambia mtazamaji wetu. Ni watu ambao walianza kutoka namna ambavyo wanakuambia mpaka leo ni watu ambao wanafanyika kuwa baraka kubwa sana kwa sehemu kubwa katika familia hii ya madhabahu ya thamani ya ENCC, lakini pia katika jamii zinazowazunguka, kwa sababu wamejifunza na wamejua namna gani ya kuatamia maono yao, wamejua namna gani ya kumtumikia Mungu, wamejua namna gani ya kumwandama Mungu katika njia za kweli kwa kutoa katika madhabahu ya thamani kubwa yale wanayoyapata kutoka kwa Mungu, mafungu ya 10, sadaka mbalimbali za kimagano, na Mungu amekuwa mwaminifu kwao. Kwa hiyo ili upate kujifunza zaidi, mpendwa mtazamaji wangu, Jaribu kukaa chini ya mafuta ya watu ambao wamejifunza. Jaribu kutafuta watu ambao watakuwa washauri wema. Jaribu kuambatana na watu wa thamani. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba watu wawili hawatembei pamoja kama wasipopatana. Huwezi ukawa unahitaji kuinuka ukatembea na watu ambao hawana historia ya kuinuka au hawajawahi kujifunza chochote. Wale wakatisha tamaa kwenye mitaa tunaokaa, kwenye jamii inayotuzunguka, asilimia kubwa kuna wakatisha tamaa. Wale watu wanaweza kuambia wewe una nini? Hakuna mtu ambaye hana kitu. Kila mtu Mungu kuna kitu ameweka ndani yake. Wewe ni namna gani ya kumtafuta Mungu na kujua Mungu ameweka nini ndani yako? Ongea na Mungu katika maombi, kwa sababu maombi ni mawasiliano. Ongea na Mungu, mwambie Mungu, mimi umeweka nini ndani yangu? Kile ambacho Mungu umekiweka ndani yangu nipe kumdhihirisho wake ili niweze kukutumikia kwa ajili ya kukutumikia wewe na jamii inayozunguka. Nawashukuru sana. Shalom shalom. Wema wa Mungu dumu kwa juu yenu. Mungu mwema na wabariki sana watazamaji wetu wa Hebron Television. Mwisho wa kipindi hichi cha Abigaili ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri kabisa ambavyo vitakuwa baraka sana katika maisha yako. Usiondoke katika madhabahu hii. Mungu akubariki. Ulikuwa nami mleta mada wako na kiongozi wa mada hii, kwa majina naitwa Neema Mwakitwange. Mungu awabariki sana.